Imeshawadia, imeshatimia, imeshatimia harusi ya baraka. Imeshawadia, imeshatimia, imeshatimia harusi ya baraka.
Mali wametoa pesa pamoja na begi lililojaa vitu vya thamani kabisa. Makofi na vigeregere ya kina mama. Yeah. DJ, punguza hasira. Ya baba Ali na yeye hayuko nyuma. Hiki kinaitwaje hiki? Huu unaitwa ni sio msala ule kwamba yani umekosa alafu ukawa na msala. Yaani huu ni msala wa kuswalia. Makofi na vigelegele wageni waalikwa. Yeah, baba Ali naye anatoa msala wa kuswalia huu. Makofi na vigelegele kwa baba Ali. Yaani hivi vitu vya studio jamani.
Sasa Aisha, tunakukabidhi msala sala tano, mtoto wetu tumemsomesha nini?
Makofi na vigelegele. Asante studio. Ya hiki sijui nacho ni kilemba cha bibi harusi. Kitambaa cha bwana harusi cha kushona suti. Makofi na vigelegele. Yeah. Kuna kikoi cha kujifunga jamani, makofi na vigelegele. Hiki ni cha hali. Kwa bibi harusi. Yani vitu hivi jamani mpaka uwe una ya. Yaani hii ni mitandio jamani. Hii ni mitandio ya bibi harusi, makofi na vigelegele. Ya wamama wa Kiislamu wanafaa kuwa na mitandio. Hii wametoa msala, lakini sasa wanatoa kanzu Ali. Yaani kuna kanzu hapa ya kuswalia. Ijumaa msikitini baba unatinga kanzu pia. Makofi na vigelegele kwa baba. Kwa ajili ya Ali. Kuna kilemba kwa ajili ya Ali. Zawadi ya baba imeisha na cha kutunzia hichi hapa. Makofi na vigelegele kwa baba. Asante. Ya. Kwa mama bado anatoa neti jamani, mtu ni afya. Malaria ni hatari. Makofi na vigelegele. Hii ni mito kwa ajili ya kitanda chao. Asante sana. Ya hii ni ndoa, mama ametoa mito. Kuna kinu jamani. Dada usiende kuwazima kwa jirani. Mama anakutunza kinu. Unapokwenda kuanza maisha yako usiende tena kuwazima kwa jirani ili utwange vitunguu swaumu, ili uweze kumtengenezea hali. Ametoa mama mzazi, mama anayejitambua anajua kumwandalia mwanae kilicho bora. Makofi na vigelegele kwa mama. Ya, jamani kuna mwiko. Kuna mwiko jamani, ni mwiko kwenda kwa jirani kuwazima azima. Mwiko. Mwiko kuropoka ropoka ya ndani na kuyatoa nje. Sifa ya mwiko hiyo. Lakini kuna nini hichi? Kinaitwaje? Kipekecho. Au kwa lugha ya Kilatini kinaitwa kiruguso. Makofi na vigelegele jamani. Ya, hapa unatunzia vitu vyako vya kuoshea hii stili waya. Makofi na vigelegele kwa yaani jamani, bibi harusi ukikaanga maandazi, kuna chako jamani, cha kuchukua, cha kuchujia, cha sijui ni cha nini. Mambo mashikoro mageni haya. Yaani acha tu. Anatoa hizi ni jagi. Mama yuko vizuri kwa kweli, anatoa vitu vingi kabisa. Kuna jagi la maji ya, kuna ungo wa kupepetea jamani, kuna bakuli, kuna sahani. Yaani mama ana vitu vingi. Hey. Ukisikia shughuli imempata mwenye shughuli, ndio hii. Yaani shughuli imempata mwenye shughuli. Sherehe safi. Mama Ali amejipanga na bado anaendelea kutoa. Kuna sahani ya asante sana, naomba tumkabidhi. Ya, naomba pokee mama. Pokea zawadi ya mama, sahani hizo. Ya, pokea. Yes. Kuna vijiko vya mboga, chakula.
Sasa hiki ni cha nini kama poti? Ah, hii ni sabuni ya kuwekea sabuni. Makofi na vigelegele. Ya cha kunawia, kuna hotipoti ya kisasa kabisa hapa. Hii haichuji hata ukiweka siku 5. Yeah. Kuna bakuli pia nzuri kabisa. Na kaa kutwangia kinu kimeshatolewa na kaa kutwangia sasa haka hapa mama. Haya, na beseni sasa la kubebea na ya kuogea. Na hali alivyo mdogo mama, ukiona kwamba hatosheki unamloweka tu mchupi. Mabibi karibuni mabibi.
Magoti kunipigia, nikampa vichwani Mungu wako hajajionea.
Asante studio. Ya bibi anatoa shilingi 5,000. Bibi mwingine ya Bisalum. Bibi Salum anatoa vikombe, yani vikombe vya chai. Makofi na vigelegele kwa bibi. Naam. Ya, wasihangaike kwenda kunywa chai migahawani. Ametoa vikombe bibi. Makofi na vigelegele kwa bibi. Asante studio. Ya. Mama mkubwa DJ. Yes. Namna hiyo. Mama zake wakubwa karibuni. Mama zake wakubwa karibuni. Ya, mama labda kuna kabuku kengine kamebaki. DJ. Kusanya zawadi yetu hapo. Dada, naomba upokee kwanza zawadi ya mama wadogo. Ya mama wadogo, pokea zawadi ya mama wadogo. Yes. Naomba wakabidhi kapu waweke zawadi. Hawa ni wajomba. DJ. DJ. Kamati mjomba njoo kwanza hapa. 5,000 tu mjomba, tuwe na 20. Ya, inshallah, inshallah. Ya. Makofi na vigelegele kwa wajomba. DJ. Wajomba, DJ. Wajomba wametoa shilingi 20,000. Kimsingi mjomba ni mama. Ni mama 40 tu. Wajomba kwa umoja wenu. DJ, wape mziki wajomba, waongee hapo, wafanye kikao cha ukoo ili tupate shilingi 20,000 hapa. Twende DJ. Asante DJ. DJ. Asante DJ. DJ walete Wanyiramba. Twende. DJ walete Wanyiramba wote wasapoti mjomba hapa. Karibuni. Wainue Wanyiramba jamani. Wewe kama ni Mnyiramba na umebaki huko kwenye kikao chetu cha ukoo usije. Makofi na vigelegele. Zawadi zinamwagwa. Asante DJ. Sasa kiongozi wa mashangazi naomba sasa seme zawadi yenu. Karibuni. Yeah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa kuna kikundi cha mashangazi, kila mmoja ametoa vitu vyake, lakini mimi pia niliagizwa huko nilikotoka Kwa hiyo nimeona nikichanganya pale wale watakuwa kama sijawawakilisha vizuri. Umesikia? Haya, utakuwa unaongea
Kuna mtandio kwa ajili ya bibi harusi.
kwa ajili ya bibi harusi.
Kuna mswala wa kuswalia kwa bwana harusi na bibi harusi na tasbihi
Hiyo ni kutoka kwa shangazi yao Samira,
kutoka kwa shangazi Samira Meatu.
yote pamoja na hii
Na mtandio
na kitambaa cha dira.
na kitambaa cha dira kwa ajili ya bibi harusi kutoka kwa shangazi yake Samira.
Kuna shangazi yao mwingine ni mgonjwa, lakini ameamua kumpa bibi harusi.
Kuna shangazi yao mgonjwa amempa kitambaa cha gauni
Kwa hiyo anaomba aombewe dua. Hii ni kutoka kwa bibi yao Mama Mbuna,
kutoka kwa bibi Mama Mbuna Meatu.
anawaombea kizazi chema na maelewano katika ndoa yenu.
Amin.
Na hii imetoka kwa huyu mnayemuona.
Huyo ndio shangazi yake.
Wakati wajiandae dada zake na bwana harusi. DJ. DJ. Baada ya makaka dada zake na bwana harusi. Karibuni makaka. Madada karibuni. Karibuni madada, karibuni. Madada safi. Yeah. Hakika madada ni mashallah. Naomba nimkaribishe msemaji wenu aseme jumla ya zawadi mlionayo. Karibu msemaji wa madada.
Asalamu alaikum. Kuna shuka mbili, kuna vitenge, kuna blanketi, kuna jagi, seti ya jagi na shuka lingine hilo.
Asante. Kuna shuka, kuna blanketi, kuna kitenge ya kuna jagi pamoja na glasi zake, ka sabuni. Haya, tuna shilingi ngapi madada? DJ weka mziki, madada wadondoshe noti hapa. Weka mziki DJ. Madada dondosha noti. Dondosha noti madada. Dondosha noti madada. DJ. Okay. Asante wapambaji wetu. Karibuni Yanga. Karibuni Yanga, karibuni Yanga. Karibuni Yanga. Sala ya kijani wana Yanga. Asante DJ. DJ, jamani. Yanga Yanga. Bwana harusi nani mwana Yanga? Asante DJ. Asante DJ. Sasa wana Yanga wametoa shilingi 12,000. Makofi na vigelegele kwa wana Yanga. Baba wewe ni mwananchi, mlete baba. Makofi na vigelegele kwa baba.
Shilingi 30,000 na shilingi 43,000. Makofi na vigelegele kwa wana Yanga. Karibuni wana Simba. Karibuni wana Simba. Karibuni wana Msimbazi. Karibuni Simba. Karibuni Msimbazi. Karibuni Msimbazi. Wana Simba ni shilingi ngapi? Wana Simba wametoa shilingi 40,000. Makofi na vigelegele kwa wana. Asante sana. Walete wageni walikwa. Yeah. Walete wageni walikwa, walete DJ wageni walikwa.
Yeah, yo, Ally Salum again. I'm back in again on the trap with special thoughts for you, my darling Aisha.
Shy on the mix.
Baby Asha, unajua nakupenda, ile nakupenda pendaje, leo ni sherehe, tunasherekea, leo ni sherehe pia nakuombea, leo ni sherehe, tunasherekea, leo ni sherehe, nakuombea. Farida nacheka, Aswila nadeka, ila usikose kwenye harusi, nataka uwe mshenga, Alima unakuja na Labia kwenye harusi jina. Yeah. Zainabu jamani, anapenda utani, Aisha anakupa burudani.
Tunawashukuru sana familia ya Mzee Salum Saidi Halfani wa Bukundi kwa ushirikiano wenu wote, wakina mama, kina baba, watoto kwa wakubwa, kwa siku zote tatu. Tunashukuru, hatuna cha kuwalipa, Mungu ndo atawalipeni. Kwa hiyo naona sherehe imefika mwisho, ni ruhusa sasa hivi mtu kuondoka, hakuna shida. Kwa hiyo nilikuwa nawaombeni muendelee na ushirikiano wenu wote, manake binadamu kama kuna makosa yoyote tuliyowafanyia, basi tunaomba mtusamehe. Kama kuna mapungufu yoyote mlioyaona katika familia, basi tunaombeni mtusamehe. Hakuna binadamu aliyekamilika. Baada ya hayo yote nasema asanteni sana, shukrani. Ya hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wakati huu sasa niombe niseme kwamba sina la ziada kutoka katika ukumbi huu wa familia hii ya mzee Salum Saidi Halfani. Niwatakie jioni njema watu wa Bukundi, sherehe safi. Asanteni sana. Sasa niombe maharusi wetu wasimame ili sasa waende kupumzika. Maandalizi sasa ya kwenda honeymoon.
Bibi harusi huyo mzuri kama.